Chapa kazi, machimbo madini shaz, Tanzanite, granite, gold na almas, amphibian animals, vivutio vya kila aina, nchi napata heshima, hekima, madili mema, hekima ngao na amani, twasiranga kijani jani, tusonge sirudi nyuma, njoo upepo unapovuma, taifa lenye matunda mema linatunzwa na watu wema. Yep. Kilimanjaro Tarangire, Mikumi Moro, utalii wetu hauna kasoro. Kilimanjaro.
Yes bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, kutoka Wasafi News. Bwana, kwanza kama unavyoniona nimeng'aa, nimewaka na kishati fulani hivi, si watu wengine, ni watu wabaya kutoka Mbezi Mwisho, wanajulikana kama Big One Classic Wear. Hawa ndo wamenifanya mimi nipendeze, Mchaga OG. Na leo tumekuja pande za Tabata, tuko na Daz Baba. Mzee Baba, inakuwaje?
Yeah man, peace and love in the name of King of Kings, Girl of Kings, and Majesty King. Yeah, I and I peace. Care each other. That's Baba, that's Mwalimu Tanzaniano. You know, the Tanzania, mimi ndio Mtanzania ni ambaye nawakilisha wanangu.
Bwana fresh sana. Daz Baba bwana, kitambo sana hatujaona ukitoa ngoma mpya. Mimi mara mwisho nimekufuatilia, kuna ngoma yako inaitwa Karibu Tanzania ambayo ulikuwa umetoa mwaka jana. Lakini mpaka sasa hivi mimi sijaona ngoma mpya na lakini pia Daz ana album. Daz, umekuwa kimya sana kwenye mziki. Nini shida mzee wangu?
Mimi sipo kimya, nafanya kazi kama kawaida au vipi? Hii albamu nimeachia mwaka jana. Na hata kacha hii unaiona. Na hii hapa unaiona. Au vipi? Kwa hiyo yani mimi sinaga mambo mengi zaidi ya kuishi kihalisia kama nilivyozaliwa. Kwa sababu sisi binadamu tulivyozaliwa ndio tutakapokufa. Na ndivyo hivyo tutakufa. Ila kufa hatuamini sana, tunaamini kuzaliwa. Yeah man.
Bwana Daz, nafikiri sasa hivi unaangalia namna, ngoja kwanza, nafikiri sasa hivi unaangalia namna ambavyo game ya mziki inaenda, game ambavyo namna ambavyo wasanii wapya wamekuja kubadilisha system ya mziki wa Bongo Flava, system ya mziki wa hip hop.
Sasa hivi
Labda wewe unaona ni kitu gani ambacho kinakosekana tofauti na wanamziki wa zamani, yani ma legend ambao walikuwa wanafanya mziki kipindi kile, wakina Dully, wakina Ferooz, kitu gani ambacho kina miss kwenye mziki wa sasa hivi?
yaani ukimtaja Professor J, Sugu, Dully, sijui na wote au P Funk, Majani, producer wangu, ukiwataja mimi nafurahi sana kwamba mimi ninachohitaji creativity, ubunifu katika sanaa. Yaani kwamba usiimbe kama yule, usimwige yule. Yaani kwamba wewe inatakiwa utengeneze kitu ambacho wao identity yako, yani utambulisho wako wanakujua huyu ni fulani. Kama mimi Daz, unaweza kunijua mimi ni Daz kutokana na mimi jinsi nilivyo na maisha yangu na jinsi ninavyoongea na jinsi ninavyoimba na kila kitu.
Sasa hivi ni msanii gani ambaye kwako unamuona da huyu ni the best? Yani wewe unamkubali namna ambavyo anafanya, huenda ni wa hip hop au mabongo flava, lakini namna ambavyo unaona yeye anafanya unasema yes, mshikaji huyu yuko vizuri, na kama akiongeza kitu fulani labda atafika mbali zaidi. Wewe unamkubali nani?
Especially mimi nakubali wote, lakini naweza kuambia Diamond, Alikiba, wote nawakubali, ambao ni wasanii ambao wameweza kufikisha mziki kidogo mbali international. Na mimi mwenyewe nishafikisha huko mbali kivyangu, lakini radio stations, TV station, they ain't play my music. Maybe another international radios they play my music.
Bwana Daz, sasa kumekuwa kuna rumors nyingi sana, maneno maneno watu wanaongea mitaani. Bwana Daz kapotea, Daz amechoka, Daz sasa hivi anakula madawa. Mimi nataka leo utuambie kupitia Wasafi TV, Wasafi Digital na Wasafi News, utufafanulie. Daz imekuwaje? Daz ni kweli anakula madawa ama ni maneno ya watu na vitu vingine kama hivyo?
Hao ni maneno ya mkosaji, alimbaga washikaji fulani bendi fulani. Mswahili akikosa mchongo anakuwa mbea. Kwa hiyo ni umbea tu, hamna issue.
Sasa Daz bwana, kuna video yako fulani ilikuwa inatembea, imesambaa kwenye mitandao ikikuonyesha wewe uko na kama na mshikaji wako fulani hivi umelewa, unayumba, umeshaona upo katika mazingira ya kama yani uko rough rough. Sasa inakuwaje Daz, yani nini, yani nini tatizo?
Ile sio tatizo. Sisi ule ni mwendo wetu yani wa kutembea. Kwa mfano alcoholic family. You know kwamba watu huwa wanakunywa pombe lakini wanajali kila kitu.
So far mipango yako sasa hivi ya kufanya kazi ipoje Daz? Kuna ngoma mpya, kuna nini?
Yaani kwa sasa hivi kwa nini ubake ndio nataka iachiwe hii katika redio yetu hiyo. Redio ya raia hii. Kwa nini ubake?
Kwetu sote.
Kwa nini ubake? Kwa sababu watoto wanabakwa, yaani matendo ya kubakaji yako mengi na mauaji kuzuia au vipi? Ndio hizo ngoma naandaa na kumsifia hata marais wote waliofanya vizuri duniani.
Daz Nundaz alikuwa Feruz, lakini Feruz sasa hivi anafanya vizuri, aendelea na kazi. Vipi so far, kuna kazi yote ambayo labda umeshafikiria kufanya na Feruz?
Hii hapa ndio kazi ambayo inabidi umalize uweze kutengeneza albamu hii ya Tanzania hii ya mimi Homeboy. Nampa shukrani hadi Mungu na babangu na mamangu na wote wanaonisupport na Homeboy Dolo ya support. Yani mimi nipo hivyo. Yani kwa hiyo kazi zipo nyingi. Na sasa hivi tayari nimeshakwambia hiyo nyimbo nayotengeneza, nishakujibu. Lakini mimi nahitaji dunia ibadilike, isiwe nyekundu, iwe na rangi ya kijani tu.